Nikasikia kuna mtu amejaribu ku obtain Babu Owino, ku obtain Babu Owino ambaye ni mchapakazi. Nikakuja kwa kiwanja ya Jacaranda nikapata tena bado anasema Babu ati ni Babu ni mtoto wa Yemen, Babu ni mtoto hajafanya hata kazi, Babu yani hajafanya kazi yoyote. Na tuko na mrembo hapa.
Alice.
Kwanza huyu mrembo Alice, huyu mrembo Alice amepigania Babu, amepigania Babu mpaka juzi alikuwa na nyongwa, ilikuwa nyongwe juu ya kutetea Babu.
Alice.
Babu amechapa kazi. Kama ulikuja kutoka village recently, hebu anza kutembea kutoka Choka, Utawala, sehemu zote, basari, mashule, ndio useme Babu hajafanya kazi. Sasa wewe kama Babu Owino hajafanya kazi, mtu anasema kwa kiwanja ati oh, ati Babu Owino hajafanya kazi, ati Babu ni msaliti, hajui kufanya nini. Kama basari na wewe mwenyewe unasema kawash iko pale na mtoto wako anasoma, na wale wa kawash ni maidla wako jaba na wananyang'anya watu hapo usiku. Unataka watoto wetu wakose kusoma waende wakue huko maidla kwa kawash, alafu wananyang'anya watu na wako jaba juu wako jaba.
Eyawa. Eyawa.
Babu Owino ni mchapakazi, na Babu Owino akisha kusoma Babu atafanya kazi na Babu atafanya kazi. Maana ukielekea hata sehemu za miango wa mama baba basi hizo mabasi za shule si ni Babu Owino? Ni hao ama ni gani? Si ni Babu Owino? Ukienda Hidilbel, ukienda sehemu zote si ni Babu Owino? Mtu anakuja pia analeta mongotoleo yake kwa longi hapa, ati anapinga Babu.
Karibisha mgeni. Na tunakuona na mgeni.
Karibisha mgeni.
Mkaribisha mgeni.
Okay, mi naitwa Miss Owish, Team Babu Owino, na niko hapa, mi na supporter yake mbaya sana.
Karibisha mgeni.
So naona vijana wengi sana wanasema ati wao hawataki story ya Babu Owino. Sasa mimi nashindwa, Babu kwani ulinyang'anya watu, uliwanyang'anya bibi ama uliwanyang'anya nini?
Weka mic chini kidogo. Hivi, hivi.
Kwa sababu vijana wako na mauchungu sana. Sana sana hapa Jacaranda nimesikia watu wanaongelea sijui hataki Babu. Wewe kama hutaki Babu, shida yako.
Jinyonge.
Jinyonge. Hii life lazima ukuwe na adui wako na maadui wako huku.
Enda kiendaga, tembeza maplota zako huko na uende na utoke.
Sasa wewe kama hutaki Babu, endo unyambe kwa na bibi yako huko kwa kitanda na uende, hatukubembelezi. Tunasimama na Babu siku zote.
Kipinga Babu hapa ni Babu siku zote.
Babu siku zombo.
Ukipinga Paul Ongili hapa, mimi siku manane tutakuwekea CCTV na uende.
Usijaribu. Sisi tunasimama na Babu hadi siku ya mwisho. Na wewe si Mungu tukuje.
Unatoka ushago hapa juzi,
Wanaongea wako na kura moja. Kura ni ya wananchi. Ngojeni tuone nini venye kura itapigwa, mtajua mjui. Na sisi ni timu Babu, tunasimama na Babu hadi mwisho.
tutasimama naye imara siku zote, Babu siku zote.
Tunasimama na yeye mara hadi mara siku zote. Walie, wajikate na wembe, wanyambe huko, sisi tuko hapa.
Wanyambe, wakuni, wanuse ni Babu Owino.
Wao ni loser, wao ni loser, wao ni loser ndio wanaongea. Mtu anachapa mdomo hapo na kwa kitanda hizi chapa kitu. Wacheni ujinga.
Kabla mjaenda warembo, tunaona koti ilipitisha kwamba Azimio ndio majority katika bunge. Kulingana na maoni yenu kama wana Embakasi, mnaona ni nani anafaa katika hiyo nafasi ya majority leader?
Paul Ongili, Paul Ongili.
Majority leader.
Yes.
Kulingana na venye majority leader ilipitishwa,
Koti ilipitisha kwamba Azimio ndio inaongoza katika parliament, ambapo inaongoza kwa majority leader.
inaongoza katika parliament kwa majority leader.
So hiyo kiti yenye nani anashikilia Ichung'wah anaenda kunyang'anya. Nyinyi kama wananchi wa Embakasi, nyinyi kura yenu ni kwa nani?
Babu Owino.
Ni kwa Babu Owino, na tunahitaji pia waende wakae chini, alafu najua hiyo ni kiti ni ya Babu, manake pia Babu amenyamaza na pia tumenyamaza huku Embakasi East na wamemkosea sana. Juu angekuwa hata mambo za shule education yangekuwa hata kwa ile mnini ya education sasa, kulingana na venye amechapa kazi, amefanya mambo ya shule kwanza, ame maintain sana katika Embakasi East.
Ministry. Power.
Babu ame maintain shule hata constituency yake. Unapata mpaka mtu anatoka constituency nyingine anasema ule amsaidii, anakuja Babu anamsaidia tu.
Exactly.
Unapata mtu anatoka constituency nyingine Babu bado anamsaidia tu. Kwa hivyo tungeomba apatiwe hiyo. Mimi kwa msiku wa mnane. Asante.